Reggae in church. Everybody, no, nobody can stop reggae.
No one can stop reggae.
Nobody can stop reggae.
Nobody can stop reggae because reggae is strong.
Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae. Nobody can stop reggae.
Unasikiliza Rastyle na DJ Caxton 254.
I shall sing.
Mambo Mbaya.
I shall sing as long as I live.
You're rocking with the best DJs in the business. Who else but Nairobi Metro Area's number one party DJ?
Yo! Reggae in the bathroom, reggae in the bedroom, reggae
Unasikiliza rastyle na DJ Caxton 254.
Reggae, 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 reggae in the bathroom, reggae in the reggae everywhere.
Hey!
Reggae in jail, reggae in church.
Kama hiyo reggae ati ni hii ya kupiganisha Wakenya na kupanda chuki na kuleta ukabila, I promise you, hiyo reggae itasimama.
Why?
Unasikiliza Tandaza FM 103.7.
Well, this is not about class, no color, race, nor creed. Make no mistake, it's the changes where all the people them need. Them a shout out Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. Them say Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. Now you can hear it in the morning, Obama, and you can hear it in the evening, Obama. Black man and white woman shouting, Obama. Them in the groove and them is moving, Obama. And you can hear them saying Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. Them say Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. The momentum is hot, hot, and no one can stop that, that. Well, some of them are just back, and some are take back them chat. Sure. All some of them who was racist, jumping and dancing in the street, and I shout out Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. Them say Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oi. It is not Hillary Clinton, Obama, and it is not John McCain, Obama. It is not Chuck Norris, Obama, and I know it's not John Wayne, Obama. It is not the one Rambo, Obama, and it is not the Terminator, Obama. But are the new trendsetter, Obama. He matting up the whole America, and them a shout out Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oh, oi. Them say Barack Obama, Barack Obama, Barack Obama, oi, oh, oi. African American rise and keep your eyes on the prize, Obama. 'Cause now nobody them a realize the black man is in their eyes.
Unasikiliza Tandaza FM 103.7.
Be the judgment by Judge Samson about the case of abortion. We agree each other that we must combat a crime. We agree each other that we must stop a crime. I wonder why you pass laws legalizing a crime. Maybe you don't know that abortion is a crime. Abortion is not a human right. Abortion is a crime.
DJ Caxton.
It is a crime. It is a crime.
DJ Caxton.
It's a crime. Abortion is a crime. Your right is against someone's right of living. Illegalize abortion is a crime. Abortion is a crime. It is a crime. It is a crime. It's a crime. Abortion is a crime. It is a crime. It It's a crime. It's a crime. Abortion is a crime. It is a crime. It is a crime. It's a crime. Abortion is a crime.
Them legalize a crime and abortion.
Special request to the cabinet.
Everything they want to blame it on the Rasta man. Everything they want to blame it on the Rasta man. Everything they want to blame it on the Rasta man. Everything they want to blame it on the Rasta man. Rasta man is a peaceful man. Jah know don't trouble no one. Shows respect to everyone. As he tread on through this land. True Rasta man no have conviction. Full of love, no corruption. Show the world what he can. That's the nature of a Rasta man. So I know him, I know him, I know he's I know he's I. Rasta don't take dope, neither on those serious joke. He know what life is worth, living here on earth. Rasta don't deal with competition. For the rights always stand up strong. Care for the weak and the afflicted ones. That's the nature of the Rasta man. So I know him, I know him, I know he's I know he's I. Everything they want to blame it on the Rasta man. Everything they want to blame it on the Rasta man. Everything they want to
DJ Caxton.
Okay.
What about adoration? Down in a jam down here. It's all over creation. Not only in a jam down jam down yo. It's only inflation. All over creation, yo. And a be starvation. Not only in a jam down jam down yo. I say workhouse, arms house, mad house, away we do you. Mismanagement, unemployment, imprisonment, away we do you. Slave rocket, empty wallet, broke pocket, away we do you. Tenant yard, rent card, landlord, away we do you. What about adoration? Down in a jam down here. It's all over creation. Not only in a jam down jam down here. And not only inflation. All over creation, yeah. And a be starvation. Not only in a jam down jam down here. Homicide, suicide, genocide, away we do you. Consideration, desperation, eradication, away we do you. Gamblings, hustlings, scufflings, away we do you. Cheap up, stay broke, bad luck, away we do you. What about adoration? Down in a jam down here. It's all over creation. Not only in a jam down jam down here. And not only inflation. Down in a jam down here. It's all over creation. Not only in a jam down jam down here. Promises, apologies, diseases, away we do you. Power cut, water shut, hungry cut, away we do you. Con man, gunman, hangman, away we do you. Courthouse, jailhouse, detention, away we do you. What about adoration? Down in a jam down here. It's all over creation. Not only in a jam down jam down here. And a be starvation. Down in a jam down here. It's all Answer where we do you. What about adoration? Down in a jam down yo. It's all over creation. Not only in a jam down jam down yo. It's only inflation. All over creation yo. And a be starvation.
Yaman yaman.
Ate watapata pressure.
Ati badaration. Unasikia hapa anasema landlord, anasema landlord mwisho wa mwezi.
Safi tena sana. Aha.
Inafika naona kakiti, landlord analeta shida.
Yes. Aha.
Landlord analeta wana.
Ndo hiyo.
Yaman yaman.
It's a TBT edition is taking over the place right about now on Tandaza FM 103.7, hashtag ikiwa ni Rastyle Reggae.
True that.
With the topest selector, it's me DJ Cax, the baddest. Niko na kikosi hapa ndani ya mjengo.
Yaman yaman.
Aha.
I go by the name MC SpannerJay, the Reggae Master.
Na huku mbele
Empress de Silvia, it's a throwback Thursday.
ndo hivyo.
Yaman yaman.
From 1 p.m. up to 4 p.m. tuko na wewe hapa hivi na imbogi yangu.
Yaman yaman.
Yani itakuwa tunakapeleka hadi ile matime. Remember to this hour, the first hour of the show ni kupin location ya kwako na kagitu kio place gani?
Yaman yaman.
Kana kubambia wapi, kana kushikia wapi? Unagotea washikaji mabazenga wanati wa rasta pale biz, tukiwasha tu nare ya rastyle one on one hadi magidha.
Yaman yaman. I'm telling you.
Remember utakuwa unapata tafiti za rasta itakuwa ina come through.
Yaman yaman.
Redeem Noma pia itakuwa ina come through.
Imagination.
Tatu Kali pia itakuwa ina come through.
Yeah.
Ras Mtaani itakuwa ina come through. Tatu Kali yote utakuwa ni kemba hapa ndani ya mjengo.
Yaman yaman.
And remember in the last hour of the show utakuwa na request old school reggae.
Na msisahau kupin location.
Yaman yaman.
Yes.
Yeah.
Yaman yaman.
Okay, so pale Facebook unatupata at Tandaza FM 103.7.
Na mimi unipate at MC SpannerJay, unishow unasikiza Rasta ilikuwa wapi?
Ehe.
Nami Pennsylvania Sylvia, nambari yetu ya studio ni 0110096088. Tuma request yako pale, tutakuchezea mziki yako.
Okay. Hiyo jina umesema haraka. Kuna jamaa anaitwa Deno Akolani. Washiki mambo. Washiki mambo kabisa.
Ashiki maneno.
Ah, shiki.
Wacha nirudie kwa sababu ya Deno. Deno pale Facebook napatikana kama Pennsylvania Sylvia. States na, yeah, one of the states in
Pennsylvania Sylvia.
Pencil, kalamu.
huko Pennsylvania. Hiyo ni state bro, hiyo ni state. It's a state,
Eh?
Pencil, unajua
Pennsylvania.
Pencil is a state.
It's a state here in United States.
Okay.
Yeah.
Hey.
sasa mtu ule ameenda kusearch.
Pennsylvania Sylvia.
Ule ameenda kusearch tu.
Deno, narudia juu yako. Pennsylvania Sylvia.
Hivyo.
Yaman yaman.
I hope amekashika.
Yaman yaman.
0110096088 is the number. Wale wa kustream live unatupigia pale at www.tandazafm.co.ke ama utumie Kenya Radio app, alafu kila kitu inakuwa fresh.
Mambo itakuwa shwari kabisa.
Kabisa.
So talk to us, kana kubambia wapi, kana kushikia wapi in this hour, alafu tutakuwa tunasonga teketeke mpaka ile matime. But for now, penye huko, is it the music taking over the place or the place taking over the music?
Yaman yaman.
In the meantime, let the music take control.
Mkumbuke mapema ndio best.
Ndio hiyo.
Inflation all over creation, yo. And a be starvation. Not only in a jam down, jam down, yo. I miss a workhouse, arms house, mad house, away we do you. Mismanagement, unemployment, imprisonment, away we do you. Slave rocket, empty wallet, broke pocket, away we do you. Tenant yard, rent yard, landlord, away we do you. What about adoration? It's all over. Hey, me ready when you ready to go chant down Babylon. Dirty system. Me ready when you ready to go lick down Babylon. In a rhythm. Me ready when you ready to go tear down Babylon. Me ready when you ready to go mash down Babylon. Them not do it like how them set them plan. Them must have dash it out there in a foreign land. A hungry nation is a angry one, and it is bound to cause a revolution. Power struggle, a bubble it a bubble, and starvation is under double. The ghetto children don't seem to stand a chance instead of opportunity. It's self-reliance. Me ready when you ready, we go tear down Babylon. Dirty system. Me ready when you ready, we go fling down Babylon. In a rhythm. Me ready when you ready, we go chant down Babylon. Me ready when you ready, we go lick down Babylon. Oh yeah. The rising prices is rising every time, and unemployment is making people turn to crime.
The treaty? Is it because of the pen and paper why you keep the chains on me? If I had to fight for emancipation, then I shall resist for my liberation. And with truth and right, I shall win my liberty. We shall unite to secure the victory. Kojo Annan, their courage and their bravery, Kofi and Wash delivered their race from slavery. Marcus Garvey and His Imperial Majesty, Luther King and Marley, voices the oppression of humanity. So me ready when you're ready, we go chant down Babylon. Dirty system. Me ready when you're ready, we go tear down Babylon. In a rhythm. Me ready when you're ready, we go lick down Babylon. Me ready when you're ready, we go mash down Babylon. Hey. I'll play your favorite song, darling, so we can rock it all night long, darling. 'Cause I've got love, darling, love, sweet love, darling. Mellow mood has got me, so let the music rock me. 'Cause I've got love, darling, love, sweet love, darling. Quiet as the night, please turn off your light, baby. 'Cause I've got love, darling, love, sweet love, darling. My love, my sweet, my love, darling. Love, sweet love, darling. I'll play your favorite song, darling, so we can rock it all night long, darling. Yeah. Strike the hammer while the iron is hot, yeah. Strike the hammer while the iron is hot, oh. Strike the hammer while the iron is hot, yeah. Open up your heart, open up your heart. Let love come running in, darling. Love, sweet love, darling. My love, my sweet, my love, darling. Mellow mood has got me. Ooh, so let the music rock me. 'Cause I've got love, darling. Love, sweet love, darling. My love, my sweet, my love, darling. Quiet is the night.
And if you're ready, make we do it. And if you're ready, make we do it. I make we do it for Jah, Jah Rastafari. We do the roots and culture. And if you're ready, make we do it. Make we do it, and make we do it. Make we do it, and make we do it. Every nation have to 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 do it. Make them do it, yeah, make them do it. Make them do it, yeah, make them do it. We do it for Jah, Jah Rastafari. We do the roots and culture. We do it for Jah, Jah Rastafari. We do the roots and culture. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. And if you're ready, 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 make we do it.
I make we do it. I make we do it for Jah. Jah Rastafari. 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 And if you're ready, make we do it. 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 I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. Make we do it for Jah. Jah Rastafari. The roots and culture. I make we do it, I make we do it. I make we do it, I make we do it. Rastafari. Rastafari. Rastafari.
We make it great. Safi tena sana, maridadi tena zaidi.
Yeah man, yeah man.
Inakuwa ndo hivyo basi.
I'm telling you.
35 minutes past 1 East African time.
Yeah man.
Nataka niongee na my boy child.
Yeah man.
Nataka niongee na maboy child.
Maboy child aje?
Yo, yo boy child. Eh?
Yeah.
Mtu anakuambia nataka pizza. Unajua bei ya pizza?
Nijue nisaidie na nini? Hii ni story kama kina Sylvia hao ndo wanapenda hizo vitu.
Kwani pizza ni bei, kwani ni bei ngapi hiyo pizza?
Pizza 850.
Aha. Kwani 850 ni kitu ya kosa ku afford?
Ah, mtu akwambie imagine no, Sylvia, wajua mtu anakuambia pizza na pizza ni 850.
Really? 8 Caxton 850 ni kitu ya kosa ku afford? Mhm. Mhm. Mhm.
Alafu tiles box moja ni 550.
550.
Yes. Aya, mtu anakuambia nitumie fare 1500.
Mhm.
Yeah man.
Alafu bati moja ni
Caxton, kabla hujaendelea, tiles saizi unataka kufanyia nini? Tiles.
ngoja nimalize statement yangu.
Eh? Tutaishi kama tukuli. Tufe.
Ngoja, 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 ngoja nimalize statement yangu.
Acha tusikie tuone.
Malizia tusikie.
Okay, mtu anakuambia nitumie fare 1500, si ndio?
Mhm. Mhm.
Bati moja ni 1200.
Yeah man.
Makeup, mtu anakuambia makeup ni 800.
Yeah man.
Simiti mfuko moja ni 750.
Mhm.
Credo mtu anaitisha ya 300. Na nails 1 kg ni 150.
Yeah man.
Yes, misumari 1 kg ni 150.
Mhm.
Mtu kila siku nambaia chips ya 300 na binding wire ni 250.
Uje Caxton.
Kali sana, hatari.
Ona.
Alafu hauna nyumba. Siku ya mechi unapigia Caxton simu unamwambia Cax, niokolee keja man, niokolee keja.
Ah.
Unaona?
Caxton, vile nimekuona hivi, unaona Caxton? Caxton, leo nakuona, mimi nakuona hivi. Wewe ni mwanaume stingy sana.
Si kuwa stingy bro.
Bro, nakubaliana na wewe.
Si kuwa stingy bro.
MC Spanner J, nakubaliana na wewe.
Hapana, si ati kukuwa
Wewe ni stingy sana.
Kabisa.
stingy, unaona?
Zii.
Let us kwanza to make kitu important ndio tukuje kwa vitu zingine zenye zinaweza ngoja.
Yeah man.
So tukae njaa ati tuna save pesa ya kujenga nyumba.
Sylvia, let me ask you one question.
Uliza.
Unafurahia boy wako akikupeleka kwa beshte yake?
Zii.
Ehe, ehe.
See, at first tunakaa kwa rental. So tukufe, utaka nje ukufe Caxton.
Caxton, acha nikuulize Caxton. Ona.
Just treat me as your lady.
Ona kuna swali niulize Caxton hapa.
Treat me. Muulize.
Umesema ati Sylvia boy, ati boy wa Sylvia ataomba keja.
Yes.
Ona kama kuna pesa ya kununua pizza, ya kumfanyia kila kitu, atakosaje pesa ya kununua nini?
Asante sana.
Inaitwangaje hizi manyumba hizi?
Asante sana.
Hizi manyumba za kukomboa zinaitwangaje?
Hakuna venye atakuwa na
Rentals.
Yeah, hizo.
pesa ya kufanya kila kitu.
Hizo hii ya padi unalipa padi inaitwangaje?
Lodging.
Acha lodging hizi zingine hizi, guest house. Atakosa pesa ya guest house. Ona.
Bro, unaona nini?
Unachoma picha.
Unaona ni
Choma picha.
bro, Hakuna venye boy ata spend hizi vitu zote alafu expect tena hakuna pesa ya kwenda kuhaya nyumba. Unacheki?
Ona, umesema pizza?
Saizi mtu hakuna ona mtu
Pizza ni 850 amesema. Pizza ni 850.
ameenda mjengo wiki mzima ndo afford kununua pizza. Unacheki?
Ona.
Alafu nataka kuniambia atanunua pizza, akutumie ranzi, anunue makeup, anunue credo, chips.
Wewe nani alikwambia chali yangu anaenda mjengo?
Caxton, acha nikusaidie.
Mtu wa mjengo hawezi nunua pizza. Mtu wa mjengo hizi atalipa rent ama atanunua pizza?
Hujakutana na wale wa kunini, wa kufanya mjengo na wananunua pizza.
Ah, bado ananunua hadi makeup ulisema. Na bado anaenda mjengo. Mjengo unalipwa 700 a day.
Si
Haijafika hata bei ya pizza.
Haijafika, haijafika?
700 wapi?
Mjengo unalipwa 700 a day.
Nimesema a day wapi huko? Wapi huko wanalipa?
Mjengo yote siku zote 700, Caxton.
Mjengo hata ifiki 700, mjengo inaweza kuwa 500.
Ijafika hata hiyo 800 ya pizza.
Hata haifiki 400.
Au 400. Kwa inafika ngapi?
300 kurudi chini.
Na uongo.
Serious per day.
Uongo.
Serious.
Nimeshuhudia, nimeshuhudia.
Wapi?
Sasa ina depend no.
Wapi huko?
Kisumu.
Kisumu? So boy child,
Caxton, mimi kitu
Kisumu.
mi nimekupea tu akili. Nasema akili ni yako, pesa ni yako, uamuzi ni wako. Mi nakwambia tu. Nimekuambia tu pizza ni 850, tiles ni 550.
Caxton, nikikuuliza kati ya akili na pesa unachagua gani?
Si akili ndio kitu ya maana.
uko na akili lakini ukufe maskini.
Ni sawa. Ni sawa.
Ni sawa, mi nachagua pesa.
Sasa akili
Mi nachagua pesa.
You know, ukiwa na akili,
imekusaidia wapi?
Kila mtu anaendea kitu ana.
when uko na akili unaona nini?
So kila mtu anaendea kitu ana.
Si ati hauna. In the Bible kuna mtu aliambiwa nikufanyie nini? Akasema tu chenye mimi nataka is just wisdom. Yes, it's just wisdom.
Hakukuwa na wisdom. Exactly. Kila mtu anaendea kitu ana.
Hapo na wisdom. Hakuwa nayo ndo akataka.
Si ati hakukuwa na no, you know,
Kila mtu anachukua kitu. Aliomba wisdom juu hakukuwa na wisdom.
when you get wisdom ndio utaweza kupata pesa, utaweza na uweze kuzimanage.
So
Lakini sasa kama hiyo akili yako sasa tuseme we Sylvia wewe tu sasa ukipewa tu milioni 1 au utaonekana hii studio.
hey. Milioni ni nini sahii pesa ya Kenya?
Wacha nikwambie wewe venye nakuona ukipewa tu just 1M huwezi onekana Western.
Milioni hakuna kitu. Caxton, milioni sahii. Milioni ni nini? Milioni ni nini?
Ona Caxton, umesema tuko uzuri saa hii.
We Luos, what's million to us? Eh?
Caxton, ona Caxton, umesema tuko uzuri saa hii, mtu akuuliza kati ya pesa, kabla Sylvia ameuliza kati ya pesa na akili utachagua gani?
Yes.
Wewe utachagua akili.
Yes, because ukiwa na akili
Hauna akili. Hauna akili sasa kama uko nayo mbona uchague?
si ati sina akili, but I just that
Already uko nayo, usichukue pesa.
Yeah, exactly bro.
no, when you have, ukiwa na akili ndio sasa utaweza kupata pesa, utakuwa na akili ya kupata pesa, utakuwa na akili ya kumanage hizo pesa.
Simple as that. Ndio maana
Ona Caxton, a good
But sasa
sisi
example, a good example.
ndio nimesema wewe tu saa hii SPANNER JAY upewe tu milioni 1 hautaonekana hii Western.
Hapana.
Serious.
milioni 1 ni nini SPANNER JAY?
Caxton, a good example.
Sahii milioni si kitu Kenya.
Ona Caxton, umesema uko na akili ndio utatumia pesa vizuri. Ona.
Niseme ukweli, niseme ukweli.
Watu ona, acha pia jibu swali kwanza, jibu swali kwanza. Acha nikwambie kitu fulani. Watu wangapi wamesoma na hii akili yao wamepata madigrii na bado hawana kazi, ndio wako mjengo. Hii akili imewasaidia wapi?
Kusoma si kukuwa na akili bro. Wacha nikuambie kitu kimoja. Kusoma ni ku gain knowledge, not sio ati mwalimu anaenda kuongeza akili kwa kichwa yako.
Na bila akili utasoma aje?
Knowledge ni nini?
Knowledge ni nini?
No, knowledge is not akili.
Knowledge kwa Kiswahili ni nini? Ni nini kwa Kiswahili? Yeah.
Okay. Let me tell you bro. Knowledge ni ile tu kupata, yani kukua na kitu ambacho unaweza, yani kukua na ufahamu wa kitu. Si ati sasa umeongezewa akili, ati sasa uko na akili mingi. Kwenda shuleni kusoma si ati sasa unaongezewa akili unakuwa na akili mingi. Ingekuwa ni hivyo walimu angekuwa wanafungua kichwa na wanaongeza akili.
Sasa wanafunguaje?
Hujaisikia mtu amepasuliwa kichwa, amefanyiwa surgery ya kichwa?
Mwalimu ni mwalimu na daktari ni daktari.
Sasa wanasema
Sasa ingekuwa
So mwalimu hawezi kufungua kichwa.
na nyenye sasa jamaa anaweka kazi,
ndo
They are two were like
anapea mwalimu kazi ya udaktari.
nasema walimu ingekuwa wanakuongeza akili, hao ndo wangesoma kupasua kichwa waongeza akili.
Sasa anasoma aje na hiyo ni kazi ya daktari.
Mwalimu anafanya kazi yake, daktari anafanya kazi yake.
Na ndio mimi nasema ingekuwa
Unajua si wote hatuwezi kuwa comedians. Juu tutakuwa comedian, nani atacheka mwingine? So lazima kukuwe na comedian, lazima kukuwe na mwalimu, lazima kukuwe na daktari.
It's true, it's true. Lakini venye nyinyi mnaileta, mnasema ani kuenda shule kusoma ndio kukuwa na akili, kupata akili mingi.
Zii.
Hatujasema hivyo. Hatujasema, tumesema yani ukienda kwa shule, uko na hiyo akili, unapata knowledge yenye mwalimu anakufunza. Bila akili hutaelewa.
You know, kwenda shule ni wewe unaenda shule ugain tu yani kitu, yani ujue venye utaweza kujiendeleza mbele.
Caxton. Kwani sikia mzazi akisema mtoto wangu ni mwakili, anapatanga A, anapatanga C. Ujisikia watu wakisema mtoto wangu ni mwakili.
Hiyo ni kusema tu.
Kusema aje na si ni ukweli?
Hiyo ni kusema kuna vitu ambazo tunaongea but hata haziwezi patikana kwa kamusi, hata haziwezi patikana katika lugha ya Kiswahili.
Kama nini hiyo? Kama nini?
Unataka nikwambie kitu moja? Unataka nikwambie kitu moja?
Sema.
Ngoja tuende turudi. Ngoja tuende turudi. I'm telling you. Acha tuende kwa music kwanza alafu turudi. Nitakuwa nakuambia. Anyway, ndio hivyo basi, tukirudi tutakuwa tunaangalia text zako na vile vile tutakuwa tunapokea your calls. Hivyo tu alafu tunasonga.
I and I hold I know. I and I hold I say. I and I reconsider. I and I see you fully that. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Yes, John. And he is saying that he's the first one who discovered Jamaica. I and I say that. What about the Arawak Indians and the few black men who were down here before him? The Indians couldn't hang on no longer. Here comes black man and woman and children. And in a jam down land, yeah. Holy pa mix up, mix up. A holy pa bend up, bend up. And happy straighten out. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Yes, Jah. What a long stay from home. I and I longing to go home. Within a red, green and gold robe. Come on, 12 tribe of Israel. Come on, 12 tribe of Israel. What a jam down land, yeah. A holy pa mix up, mix up. A holy pa bend up, bend up. Come on, 12 tribe of Israel. Come on, 12 tribe of Israel. What a jam down land, yeah. Yes, Jah. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Yes, Jah. He's a lion. Yes, Jah. He's a lion. Yes, Jah. He's a lion. Yes, Jah. Columbus. He's a lion. Yes, Jah. And holy pa beno beno. Come on, 12 tribe of Israel. Come on, 12 tribe of Israel. What a jam down land, yeah. Yes, Jah. Christopher Columbus is a jam blasted lion. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's how they want us to be. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's how they want us to be. That's how they want us to be. They've been celebrating all these days. They've been celebrating all these days. So What about the slavery days? So what about the slavery days? They've been celebrating all these days. They've been celebrating all these days. So what about the slavery days? So what about the slavery days? Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's how they want us to be. That's how they want us to be. They know that I know, and I know that they know. They know that I know, and I know that they know. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's what they want us to do. That's what they want us to do. They told us things will be better. They told us things will be cheaper. They told us things will be easier. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. So they want us to think stupid. So they want us to feel stupid. That's how they want us to be. That's how they want us to be. They've been celebrating all these days. They've been celebrating all these days. So what about the slavery days? So what about the slavery days? They've been celebrating all these.
Ate.
They've been celebrating all these days.
Yes.
Yaman, yaman.
So what about the slavery days?
Ndio hivyo basi, anakwenda kwa jina
Slavery days. Hey.
Burning Spear.
Burning Spear anasema they want or they think we are stupid.
Anaongelea about the politicians.
Yes, the politicians.
That's why mimi nalaumu wananchi.
Why?
Walifanya mistake kubwa. Nikwambie kwa nini? Hawakupatia Rastaman wetu kura. Imagine sasa wangepewa Wajackoyah. Assume sasa wangepewa Wajackoyah kura, life ingekuwaje sahi?
Anyway, tulikuwa tunaongelea kitu ingine bro.
Yeah man.
Tulikuwa tunaongelea kitu ingine na nimekuambia kwamba kwenda shule kusoma si kugain ama kupata akili. Nimekuambia ukienda shule you gain knowledge.
How?
But ujue nyinyi mnadhani knowledge ni akili. Knowledge si akili. Knowledge ni maarifa. Upate tu maarifa ya kuweza kukusaidia katika your life.
Hatujakata?
Yes.
But lazima ukuwe na akili ndo knowledge ikuje. Bila akili knowledge itakujaje?
Bro.
Yeah.
Nimekwambia wewe ukichagua akili it means you want more, ukuwe na akili at least yenye itakusaidia wewe kuweza, kuna watu wamesoma.
Yes.
Yes, kuna watu wamesoma, wamepata those venye umesema, lakini hata hawana kazi because hawajatumia akili yao vizuri.
Yeah man. Kwani akili umetumia aje?
Sikutafuta kazi. So wewe wacha nikwambie.
Sasa umesema hujatumia akili vizuri. Mimi niko na akili.
Wacha, si ndio uko na akili lakini umekalia akili yako hautumii. Sasa itakusaidia nini?
No, utakuwaje na akili ukose kutumia?
Si ndio sasa wale wenye wanasema hawajapata kazi, hawajaenda kutafuta. Wewe umekaa tu pale unataka kazi kutafuta. Surely
Ule mtu anakaa anataka kazi, ule kumaanisha mtu ako na pesa.
utapata kazi lini?
Ule mtu anataka kutafuta kazi si ako na pesa zake.
Bro, usiseme hivyo. Kuna vijana wengi wamefanya, wameenda university, wamesoma, wako na degree, wako na nini, lakini hata ukimwambia anza basi hata kuuza tu chips ama anza hata kutembeza njugu town, sema bana mimi niko na degree, siwezi fanya kazi kama hiyo. Unaona, akili yake inamwambia yako na degree haiwezi fanya kazi ya kutembeza njugu.
Na ana survive ama anateseka?
Sasa anateseka, yende anatembea.
Yeye ateseka. Ule mtu ambaye anataka afaulu asiteseke, itabidi afanye kazi itampeka kitu.
Bro, umetembea kwa base za Warasta vizuri kweli?
Yeah man.
Okay, kama umetembea huo unapiga nao story gani?
Eh?
Story gani huo unapiga na Warasta?
Sasa napiga na stories za Warasta.
Kama gani?
About Rastafarian life unacheki?
Hizo tu. Hawezi uliza mtu alifanya, yani nini kilifanya akafika hiyo stage, akaamua kufanya vitu zenye anafanya.
Si unauliza pia? Unauliza?
Huwa anakuambia nini?
Asi ni kujituma tu.
Ah, bro.
Na kubelieve, na kupray every day, na kuwork hard.
Bro, you know those base ukienda pale Utaweza kupata kuna watu wamesoma. Mtu akianza kuongea Kiingereza, huwezi imagine kama huyu mtu anaweza kuwa at that place.
Unajua saa hii kusoma sio shida, but kupata kazi ndo ngori. Ask me why.
Na sasa mbona wewe usianzishe tu your own business?
Caxton. Caxton, Caxton.
Why can't you be creative?
Umesema Caxton. Umesema ati mwanafunzi wa university ukimwambia ende ahawk haezi.
Yes.
Mostly of the students wa university ndo unawapatanga wanauza hapo nje mayai, ndo unawapata.
Kabisa kabisa. Yeah.
Unaona, let me tell you, si
I totally
Yeah.
wote, si wote,
disagree with you. Mostly, nimesema most of the students.
But yet tunaona most ni kina nani?
Na au wengine wako na masters, wengine wako na hizo madegree, wengine PhD. Ni they are the same people wenye unasema sahii ati hawawezi hawk.
nimekwambia si wote.
Eh?
Nimekwambia si wote. Do research vizuri.
But most ni unawapata ni
Tembea, tembea tu, uliza kijana, mbona uko hivi?
Wao ndo wanafanyanga biashara huku nje.
You know, nyinyi huwa mnatembea but mnapiga stories zingine na watu. Labda naanza mambo na oh warembo sijui nini relationship, hizo ndio story mnaongea na watu. But try ku identify huyu mtu, mbona ako hivi? Mbona anafanya vitu kama hizi?
acha Caston nikuelezee. Nimekwambia the reason why. Unajua say hata Caston ukasoma, wewe umesoma uko na degree, but huna connection. So utabaki hapo umeumia.
Yani unategemea connection bro.
So, hii Kenya bila connection utafaulu aje?
Tuseme sasa wewe, acha nikuulize swali.
Connection.
Tuseme sasa wewe, okay.
They told us things will be better by Burning Spear.
Umesikia they told us. Umesikia hapa akisema.
The politicians only wanna to promise everything.
Unaona? Yes, unaweza pata mtu pia akupromise atakupea kazi na akupei.
Lakini after all,
Caxton.
Anakuambia kuna connection ya kupea kazi na hakuna.
Caxton, unajua connection naunda aje?
tell me, show me one mwenye
Bro, mimi sijaiamini kitu na connection.
Ona connection sio lazima tu upeane pesa.
Seriously. Nishai si ati kupeana pesa bro.
Hii Kenya huwezi pata kazi na akili ya shule. Hii Kenya huwezi pata kazi na akili ya shule.
Unaona, mimi hutumia akili yangu na ndio maana niko hapa leo.
Sasa nimekuuliza kati ya akili na pesa.
Sijaitegemea mtu. Sijaitegemea mtu, unacheki.
Sasa nimekuuliza swali mzuri, kati ya akili na pesa utachagua gani?
Mimi nachagua akili.
No, sasa already uko na akili already.
Without akili hautaweza kumanage.
Spana ana. Juu angekuwa anayo,
Ana akili, ana akili.
Si ati sina akili, ningekuwa sina akili singekuwa hapa bro.
Aska uko na akili yako, mbona usichukue pesa? Utumie akili kutumia pesa kufungua biashara?
Hakuna bro. Hakuna bro. Hakuna bro.
Ona hata Caston, mimi niko na akili, afu nileta akili nyingine hapa na pesa. Si mimi niko na akili yangu. Mimi si chukua akili nyingine, nimezoea akili yangu.
Wewe utachukua hizo pesa na utaharibikia yako kichwa bro.
huwezi haribikia. Hizo pesa unaenda unajifungulia hata biashara na
Sikudanganyi. Nimekwambia and again
Kwani mimi sinafungua biashara yangu?
unaendelea kugain more money.
nimekwambia kuna maneno ambayo watu hutumia katika lugha ya Kiswahili lakini hayapo katika lugha ya Kiswahili.
Oh, ulikuwa utuambie.
Ukaniuliza ni maneno kama yapi?
Yeah.
Leta
Neno la moja, ati gonjeka.
la kwanza.
Hakuna kitu kama gonjeka katika lugha ya Kiswahili. Umesikia bro? Leo ndawafunza hapa Kiswahili. Leo ndawafunza Kiswahili.
Gonjeka.
Gonjeka.
Na mwalimu wetu wa Kiswahili ndani ya studio ni Caxton.
Yes, hakuna kitu kama gonjeka katika lugha ya Kiswahili. Katika lugha ya Kiswahili tuna neno ambalo linaitwa ugua, not kugonjeka.
Ona gonjeka.
Anaugua, si ati anagonjeka.
But important things bora si umeelewa.
Unasikia?
Umeelewa inamaanisha?
Ndio sasa wanawapotosha nyinyi, mnasema ati oh, ati knowledge ni akili.
Naam, ukijaribu kusema hivyo unajaribu kutuambia nini?
Unaona?
Unamaanisha nini ukisema hivyo?
Najaribu kumaanisha ya kwamba knowledge katika Kiswahili, katika lugha ya Kiswahili sio akili. Knowledge katika lugha ya Kiswahili ni neno ambalo linaitwaje? Neno ambalo linaitwa maarifa.
Atletu aje? Maarifa.
Yes. So mwache kupotoka venye watu wanasema knowledge ati sasa kwa Kiswahili ni akili. Knowledge kwa Kiswahili ni akili. No.
Akili mingi huondoa maarifa.
Akili mingi sasa unataka kuongeza akili utakuwa bure kabisa.
Hakuna bro. Hakuna.
Akili mingi huondoa maarifa.
Hiyo msemo umesema akili mingi huondoa maarifa. Hii inamaanisha nini hiyo msemo?
Tumieni methali zenu vizuri.
Akili mingi.
Akili mingi huondoa maarifa.
Tumieni. Sawa?
Kaka story kama methali inasemanga hivi. Haraka haraka haina baraka. Pole pole ndo mwendo.
Yes.
Wewe utafadhalisha gani? Utaharakisha au tena pole pole?
Wewe umechukua methali mbili. Unaona sasa venye mnapotoka.
Ni kama choose one.
Umechukua methali mbili, umeziweka kwa sentensi moja. Umeziweka pamoja. Unaona?
Ndio nimesema kuna ile methali inasema pole pole ndo mwendo.
Hizi methali ni mbili bro. Haraka haraka haina baraka. Hiyo ni methali kivyake.
Hiyo ni mejiko kivyake.
Yes, pole pole ndio mwendo. Hiyo ni methali kivyake.
Sasa utafuata gani? Kwa medali mbili utafuata gani?
Haziwezi tumika mbili kwa sentensi moja.
As for you, Kwa hizo medali gani utapuuza?
Fahali wawili hawalali zizi moja bro. Nimekuambia hivyo.
Ah, wewe jibu, hujajibu nini yangu. Jibu kwanza, medali gani utafuata hapo?
Polepole ndio mwendo.
Sasa polepole juu sasa ufanye vitu yako polepole.
Yes.
Hapo unaharakisha.
Mbona niharakishe?
Ona wewe ulime shamba polepole, mimi nilime ulime na mimi yangu niharakishe nipande vitu.
Ehe. Ni sawa, tutavuna wote.
Ah ah.
Tutavuna wote bro.
Hauna haraka. Mimi ona mimi spray shamba yangu, wewe spray yako.
Sina haraka.
Si yako mahindi itaza. Sometimes medali kama hizo tunaziweka kando, tunatumia za haraka.
Si ati bro. Hivyo ndio mnakufa haraka pia.
Ufanye polepole ni lazy.
Mimi nimekukataza mambo mara ngapi?
Lazy. Hii ni uvivu.
Nimekukataza mara ngapi mambo yako ya haraka bro?
Hii ni uvivu.
Nimekukataza mara ngapi mambo yako ya haraka?
Na mimi nimekueleza mara ngapi mambo ya kufanya polepole.
Sawa sawa. Acha tupingane. Utakuja kuniambia siku moja Cax uniambia kitu ambayo ilikuwa real.
Hata mimi pia.
Sawa. Acha nione mabingwa wanasema vipi hapa ndani ya mjengo. 0110096088. Kuna huyu anasema vipi? Anasema Shinyalu, huyu ni nani? Anasema Shinyalu Massive logged in ni Davido ama David Litiema kutokea Shinyalu. Kuna huyu anasema niko ndani kama kawaida, ingawa nilikuwa nimepotea kidogo but tuko tu pamoja bro. Ni Mato Wanabs, safi tena sana Mato Wanabs. Kuna huyu anasema mark me present. Ni Majani British show iko sawa. Please angusha Captain Titi Blaze. Okay, safi tena sana, itakuwa ina come through. Sema weka tu sahi.
Yaman yaman.
Brian Omnupi kutoka na Mahili anasema niko ndani na my mom Jendrix Baba, Uncle Martin. Uncle Martin. Kuna huyu anasema Ruia ama Rui Fila anasema baba yangu Wafula Omnupi, safi tena sana. Kuna huyu anasema hello silent listener the legend mwenyewe Renson Tawai listening from Webuye alongside Bishop Sarah and Bishop Tawai, safi tena sana. Kuna huyu anasema count me in Humphrey Okweto kutoka Kimini ni iko loud kule Kimini ni safi tena sana. Nani mwingine anasema vipi? 011 0096088 011.